Alaikum salam.
Samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Wewe kuongea na mimi. Tunaongelea kitu gani? Wakati nishakueleza kila kitu kama mimi sina mpango wote na wewe na sikuhitaji.
Lakini Heshima, lini utaelewa hisia zangu? Na wakati wajua mimi nakupenda.
Mimi sikupendi. Sawa, mimi pia ninaye ninampenda. Pambana na hali yako. Tafuta watu ambao umeendana nao uwapende. Sawa.
Hapana, mimi sipendi mwanamume mwingine yeyote zaidi yako.
Na mimi sikutaki. Naomba unielewe tafadhali. Sawa, usiwe king'ang'anizi. Mapenzi hayalazimishwi kabisa. Naomba uniache.
Kaka. Kaka Shimu. Una matatizo gani wewe?
Wewe kelele za nini bana? Watu wana stress zao kuja hapa na kelele. Una shida gani?
Una stress za nini?
Hamna, mimi niko sawa.
Uko sawa wakati nakuona hauko sawa.
Niko sawa, karibu.
Niambie kaka, una nini?
Sikiza dadangu. Shida ni Nancy.
Nancy tena.
Nampenda sana Nancy, ila amesema hatuwezi oana mimi na yeye kisa dini zetu zinatofautiana.
Hakika Mungu kajibu maombi yangu. Si nilikwambia achana na kile kingoroko wewe.
Nikuulize. Hivi unajua mapenzi kweli wewe?
Mapenzi. Mapenzi. Kwa hiyo ndio wajua mapenzi kuliko watu wengine. Siku atakuja kukuumiza ndio utajua kwamba mapenzi ni nini.
Sasa kwa hivyo umekaa huko huko na huo ndio ushauri wako uje unishauri sio?
Mimi kaka, mimi nakushauri na sijakushauri vibaya, mimi nakwambia achana na hicho kisichana, hakufai yule. Kuna msichana mzuri Lakshmi yokupenda, lakini wewe nakushangaa unkazana na kile ki
Baki nao ushauri wako, kama huo ndio ushauri baki nao mwenyewe.
Ha! Hansamee bure. Asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu, utakuja kuyaona.
Sina nakwambia, naona sasa amekuja amekunja sura.
Hivi ndugu yangu una tatizo gani?
Tena kuna tatizo gani mwanangu na ni ule mkabila yule? Kwa kuna tatizo gani siku kwa mapenzi?
Kwa ndugu yangu wewe lazima utafutie mtu ambaye, yani wamwangalia mtu ambaye hakutaki. Ilhali kuna msichana ambaye yuko tayari wewe umuoe kama leo.
Jamani, ni sawa kunishauri lakini huwezi kunichagulia ninayempenda.
Basi sawa, haya mapenzi yako.
Nampenda.
Basi haya mapenzi yako usiyalete hapa. Hapa kijiweni usilete mapenzi yako.
Eh, usialete hapo. Wewe ukija hapo zungumza.
Naomba tu mnisaidie kumpata Nancy. Hiyo ndio
Eh, hivi ndugu yangu wewe una chizi eh?
Sasa huo ndio ushirikiano wa marafiki jamani. Ama
Wewe kumbe za mwamwa hii.
sasa inakuwaje tena kwa hiyo?
Wewe uko sawa.
Sasa nipeni mawazo jamani, ndio hivyo.
Nenda.
Mawazo gani tukupatie sisi? Wewe kusikiza utaki.
Nenda zako.
Eh, wewe uambiliki. Nenda.
Ai mwanangu. Huyu sijui karogwa na ule mtotozi. Huwa anakuwa chizi.
Yule anasema.
Huwa anakuwa chizi wala anakuwa chizi huyu jamaa.
Nancy. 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 Nimesubiria kwa muda lakini bado sijapata jibu langu mpaka sasa.
Sikia Heshima, sina cha kukujibu. Hatuwezi kuwa wapenzi kwa sababu ya dini. Nina dini langu, una dini lako, na siwezi kubadilisha dini.
Nancy, naomba unielewe tafadhali. Wapo watu wengi tu wameoana na kila mmoja na dini yake na wanaishi pamoja. Nakupenda sana, naomba unielewe.
Pia mimi unataka kunitia kwenye fungu hilo.
Sina maana hiyo, ila elewa nakupenda, ndio maana nayafanya haya yote. Naomba unielewe.
Siwezi badilisha dini langu kwa sababu ya mapenzi.
Tafadhali. Naomba unielewe Nancy.
Siwezi kuwa na wewe.
Tafadhali, naomba unielewe.
Siwezi.
Nancy.
Si mwenye baraka kweli kweli.
Usiniache mpenzi wangu. Ukiniacha nitakunywa sumu.
Usiseme hivyo. Nakuacha nani? Yaani hapa mimi kwako nimeganda kama kupe.
Wasema kweli?
Haki ya mama vile. Ha? Mimi hapa nimeganda kwako.
Walai.
Fagio. Nini unanifanyia bro? Hujamaa ni shemeji yako?
Heshima. Tokea lini nimekuwa mpenzi wako?
Nancy.
Ni heri umwambie. Maana alafu unavyotuona tuko yani stare zetu, ha? Sasa sikiza.
Oh.
Kama unaona uko na wivu, waweza pia kujiunga na mimi pia nikakutongoza.
Unajua bro, nasikia uchungu sana maana unaongea kijinga bro.
Kwa hiyo niambia mimi nifanyeje?
Unajua mimi nitakutia mbao ndugu yangu.
Wanitishia mimi? Mimi sibabaishi na watoto wadogo kama
Unini? Kaka una nini? Taratibu basi.
Hebu achana na mkono bana. Huu unauma.
Hebu nikusaidie kuinuka.
Usinishike huku, hebu niache mkono unaniuma vibaya.
Sasa mimi nakusaidia, leta mdomo wewe.
Sasa pako shika mkono mbovu ndio mkono.
Ajisaidie mwenyewe basi. Wasaidia lakini unaleta leta mdomo.
Wewe ulimi tu.
Mwenye ulimi si wewe uliyepigwa huko. Na bado utapigwa sana.
Sasa msaada wako
Tena natamani ungetolewa hilo jicho.
ni gani hapa?
Hebu mie.
Nataka nimuue kabisa lakini sitamwacha Nancy.
Ulivyovunjwa vunjwa hivyo bado wampenda wewe? Bado wampenda?
Na nitaendelea kumpenda hapa.
Jamani. Sijui amekuroga ama vipi kaka jamani. Karibu jaribu ingia.
Nini kimemleta tena? Nini kimemleta kijana? Nini kuja nacho hapa kwangu? Nini kimekuleta hapa kwa? Eh?
Kaka, ishia hapo hapo. Huyo ndo alokusaidia wewe mpaka ukafika hapa. Ulivyopigwa huko sijui ulipigwa na kina nani, ulivunjwa vunjwa mpaka ukafikishwa hapa, wajua aliyekuleta nani wewe? Lakshmi ndo alokusaidia wewe mpaka kufikia hapo ulipo sasa hivi. Kama sio yeye, sijui kama angekuona tena.
Lakshi.
Natamani ungekatwa hicho kichwa chako.
Hivi anaongea ukweli?
Ndio.
Wafaa umshukuru sana Lakshmi kaka. Lakshmi ni mtu mwema sana, ni mtu mzuri, mimi nampenda huyu msichana. Alafu sikiza. Kuanzia leo sitaki kusikia habari za yule msichana. Sijui Nancy, sijui hata yuitwaje. Sitaki kusikia tena habari zake, na nikisikia habari zake tena kaka, tutaitana wabaya.
Sasa mbona vitisho?
Waendeleaje?
Kidogo afadhali.
Nafurahi kusikia hivyo.
Naomba tu niseme asante kwa ulionifanyia. Hivi ni kweli jana ndo ulinisaidia? Nimefurahi sana. Na acha tu nikwambie kitu. Nimevutiwa sana na vile unapambania penzi lako kwangu. Kwa sababu na imani isingekuwa bidii zako basi hata ningeamua kuchange mpaka dini yangu. Ila nafurahi kwa ulichokifanya. Yangu.
Usiseme hivyo. Hapa wa kushukuriwa ni Mungu tu, nilifika pale mahali kwa wakati.
Asante. Naomba tu nikwambie kitu kimoja. Naomba niweke hili wazi. Kufikia sasa nakupenda sana.
Wasema kweli?
Ndiyo, na nakuahidi kukuoa.
Nafurahi kusikia hivyo na kupenda pia.